Makofi mengi kabisa. Ongeza, ongeza makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Ongeza, ongeza, ongeza makofi basi. Mwe the best. Kweli mwe.
Unajua hili jini nilipewa na mtaalamu wa Tanga. Tanga. Hey, watu tulibeba majini kutoka Kigoma, tulivalishwa hirizi za kila aina. Badala ya kutuunganisha na ndoa zetu, zilitugombanisha na ndoa zetu. Jini halina urafiki. Leo linakuletea abiria, kesho litamwaga damu yako, maana jini halina urafiki. Pigia Yesu makofi wakati treni inapita. Nguruwe. Nguruwe wakasema hapana. Yesu alipokutana na yule jamaa, Yesu akamwangalia. Alipomwangalia, Mgerasi akatetemeka, akapiga magoti, akasema tuna nini nawe Yesu? Tunaomba Yesu usituhukumu, maana muda wetu bado, tunaomba usituhukumu. Majini akasema tunakuomba uturuhusu tuingie kwenye nguruwe kule. Yesu akatazama, akaangalia thamani ya nguruwe, akageuka akaangalia thamani ya mwanadamu. Yesu akatoa amri, akasema nendeni kwa nguruwe. Kundi lote likaingia kwa nguruwe. Nisikilize miujiza ya nguruwe. Nguruwe dume ndiye alikuwa kiongozi wa kunywa yale maji. Nguruwe akatikisa kichwa, nguruwe akayumba. Nguruwe akamuuliza nguruwe jike nyuma kule, asa mama watoto unasemaje? Nguruwe akasema nahisi kuna upepo wa kisulisuli umechanganya medulla oblongata na ubongo wa mbele. Hapa nilipo nguruwe sijielewi elewi. Nguruwe wakageuka wakamuona Mgerasi kule anavalishwa nguo nzuri na Bwana Yesu. Nguruwe wakaelewa kwa vyovyote vile yale majini ya kule yameingia kichwani kwetu. Nguruwe dume akauliza swali, tukae na majini au tufe? Nguruwe wote wakasema, wakaongea Kiingereza, wakaelewana. Wakasema nini kinachoendelea? Wakasema kuliko kuishi na jini ndio ni bora tufe. Nguruwe wote, Biblia inasema zaidi ya nguruwe 2000 wakaingia mtoni wakafa. Leo ninalo swali kwa mwanadamu mwenye akili timamu, una PhD hapo ulipo, tena umepewa na uwaziri, badala ya kwenda ofisini na kalamu na peni na penseli na daftari na rula ya kuchora michoro ya ujenzi, unaingia na hirizi, unaingia na hirizi. Hirizi yenyewe ina jini makata. Nataka niulize swali jioni ya wewe, kati ya wewe na jini nani mwenye akili? Ninajua ya kwamba viongozi wa dini hawataki jini, tena jini wanalikumbatia, lakini nguruwe wanasema nguruwe ni najisi. Leo ninalo swali, kama nguruwe ni najisi, mbona nguruwe alikataa kukaa na jini, lakini wewe unakaa na jini? Kama kweli wewe una akili timamu, kwa nini unakubali kukaa na jini wakati nguruwe alikataa kuishi na majini? Ninalo tangazo juu ya nguruwe. Nguruwe ni mdudu mwenye akili, anastahili kuliwa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, maadamu tu una hela zako.